الأسماء الحسنى يا خالقنا.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi waumini, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawakaribisha tena kwenye kikao chetu cha mazungumzo kuhusu mfumo wa utawala katika Uislamu. Na tukiwa tunaendelea mazungumzo yetu, tumefikia kikao cha 9 na tunaendelea na vipengee ambavyo vilivyoko katika barua au risala ya Imam Ali kwa Malik Ashtar, ambayo inaelezea mfumo kamili wa uendeshaji wa nchi na utawala kiujumla. Sasa tumemaliza sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tumeisoma kwanza. Tunaingia sehemu ya pili ambayo tutaifafanua na vipengee vyake vyote tutavisoma tukifafanua. Sasa hii sehemu ya pili ambayo iko inasema, nikisoma tu kwa Kiarabu inasema: wa ash'ir qalbaka rahmata lirraiyati walmahabbati lahum wallutfa bihim, yani weka fanya uwe na hisia kwenye moyo wako wa rehma, ya rehma kwa ajili ya raia na mahaba, yani mapenzi kwao, na walutfa lahum, na kuwafanyia wema. Na alafu inaendelea, wala takunanna alaihim sab'an dhariyan, na usiwe kwao kwa raia wako uwe ni mnyama kama mnyama mwindaji. Taghtanimu aklahum, yani unatafuta fursa ya kuwala. Fa innahum sinfani, kwani raia wako watu wako ni aina mbili. Imma akhun laka fi din, imma ni ndugu yako katika dini, wa imma nadhirun laka fil khalq, na ima ni mfano wako katika maumbile. Yafrutu minhum azzalal, kutokana nao yani kunatoka kwao kasoro, makosa mengi, kwa wingi wanapata kukosea, hiyo ni kawaida. Wa ta'arudhu lahumul ilal, na wanapatwa na kasoro nyingi. Tu'ta ala aidihim fil amdi wal khata, makosa yale ambayo wanafanya yanapitia kwenye mikono yao, ima kwa kufanya makusudi au kwa kukosea. Fa'atihim min afwika, basi wapatie msamaha wako, wasafhika, na kupuuza makosa yao. Mithla alladhi tuhibbu wa tardha an yu'tiyaka Allahu min afwihi, yani kama vile unavyopenda na unaridhia upewe na Mwenyezi Mungu katika msamaha wake na katika kupuuzwa makosa yako. Fa innaka, kwa sababu jua ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu fauqakum, fa innaka fauqahum, kwa sababu wewe uko juu ya hawa. Wa walil amri alaika fauqaka, lakini ujue ya kwamba juu yako pia yule ambaye amekutawala, ambaye amekuweka kupatia jukumu hili yuko juu yako. Wallahu fauka man wallaka, na pia Mwenyezi Mungu yuko juu ya yule ambaye amekutawalisha. Waqad istakfaka, na Mwenyezi Mungu anakutosheleza amrahu, anatosheleza mambo yao, anakutosheleza mambo yao, wabtalaka bihim, na anakufanyia mtihani kwao. Sasa hii sehemu ya pili ambayo inahusiana na mazungumzo ya nini ya hii barua, tukielezea kwa vipengee vyake ni kwamba mwanzo hapa kule kulikotangulia takriban kulikuwa na amri 5 ambazo alisema Imam Ali za kumwamrisha huyu Malik Ashtar, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, karibu 4 ambazo tulizigawanya na ndani yake kulikuwa na vipengee zaidi. Sasa hii itakuwa ni kama ya tano katika amri zile ambazo imamu anamwamrisha Malik Ashtar katika kwenda na kutekeleza jukumu lake.
Mwanzo kabisa anataja mambo ambayo yanahusiana baina yeye kiongozi na wenye kuongozwa, mtawala na mtawaliwa. Mambo haya muhimu matatu ambayo yanahusiana na jambo na roho na moyo wa kiongozi. Yani yeye anahitajia kuwa na sifa hizi katika uhusiano wake na raia wake, katika nafsi yake, katika moyo wake, yeye anaposhirikiana au anapoamiliana na nani? Na raia wake. Jambo la kwanza ni rahma, jambo la pili ni mahaba, jambo la tatu ni lutfu. Maneno haya yanamaanisha nini kwa Kiswahili? Jambo la kwanza rahma ni wazi, rahma ni inajulikana, yani huruma na rahma. Na jambo la pili ni mahaba, mtu anahitaji kuwa ni mwenye mahaba, kupenda. Na jambo la tatu ni fadhili au tuseme wema au Kiingereza kindness. Haya mambo ni muhimu kwa kiongozi. Kiongozi anapokuwa na sifa ya rahma, ya huruma, yeye atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Lakini akiwa yeye hana huruma, atakuwa ni mkali, atakuwa ni mwenye kudhulumu, atakuwa hana hisia. Binadamu anahitaji hisia, ni kitu muhimu sana. Angalia hata kuhusiana na baina ya mke na mume, Mwenyezi Mungu ameweka hizi sifa mbili muhimu, mahaba na huruma. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an kuhusiana na uhusiano wa mke na mume, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yani na katika alama za Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu, dalili za Mwenyezi Mungu ya kwamba an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yani kwamba amewaumbieni kutokana na nafsi zenu, ametoa katika nafsi zenu azwaja, wanawake, yani wanawake ametokana na nafsi za wanaume. Na jaala bainakum mawaddatan wa rahma, alafu kisha akajalia baina yenu mahaba, yani mawadda, mapenzi, na rahma na huruma. Yani haya nyumba ili ndio iweze kufanikiwa, mke na mume ndio waweze kuishi pamoja, Mwenyezi Mungu ametia kitu hiki, vitu hivi viwili muhimu sana Na hii ni muhimu kwa sababu ya kuwa inalete ukuruba na watu kuweza kupata utulivu baina yao wawili. Ikiwa lau kama mtu angekuwa anapenda tu na hana huruma, basi huruma, mahaba yale hayatakuwa hayana ufaida kubwa. Kwa sababu nini? Inapokuwa ni shida, mtu anapopatwa mwenzake anaumia, basi utakuta nini? Ya ile huruma ndio inahitajika wakati huu. Yani hata unaweza kuwa unamfanyia kitu kwa ajili ya kumpenda, lakini kikawa kitu hicho kinamuumiza mwenzako. Lakini ikiwa tu ni kupenda, utasema mimi nampenda ndio sababu namfanyia vile, lakini labda kitu hicho kinamuumiza. Sasa inahitaji uwe na huruma, na wakati mwingine uweza kuwa ni huruma tu, lakini mahaba huna. Mahaba na rahma ni kitu muhimu. Sasa hapa kiongozi anahitajia jambo hili kwa sababu ni rehma ni kitu muhimu. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Quran, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba arsalnaka rahmatan lilalamin, wewe tumekutuma kwamba ukiwa wewe ni rehma kwa waja walimwengu, watu wote katika ulimwengu. Sababu ya kuletwa na kutumwa Mtume Muhammad ametumwa akiwa ni rehma, yani kwa sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawarehemu na anawahurumia waja kupitia kwa mahaba yake kwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa rahma ni kitu muhimu sana, na mahaba ni kitu muhimu sana, na lutf pia ni mtu kumfanyia mtu wema, kumfanyia fadhili. Haya ni mambo ambayo yanahitajia. Sasa kiongozi akiwa nayo atafanikiwa katika na nini, uhusiano wake mwema. Yani anahitaji, kwa ufupi nitumie lugha nyingine, ni kwamba anahitaji kuwa kama mzazi mwenye huruma, baba al-ab ar-rahim, baba mwenye huruma. Na ndio unakuta pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaelezea uongozi unatakana kuwa vipi. Katika hadithi moja anasema, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema La tasluhu al-imama illa lirajulin fihi thalathu khisal, yani kwamba uongozi, uimamu, uongozi haufai, la tasluhu, haufai kwa mtu yoyote ila tu mwenye sifa tatu. Kiongozi afai, isipokuwa uongozi haufai ila tu kwa mtu ambaye ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, waraun yahjuzuhu an maasi llah, yani kwanza awe na wara. Wara ni kizuizi, ni uchamungu, ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu inayomzuia nini? An maasiyatillah. Akiwa na kitu hicho kizuizi kinachomzuia asije akafanya maasi ya Mwenyezi Mungu, kumwasi Mwenyezi Mungu, hicho kizuizi kinamsaidia, ni kitu muhimu sana. Hilo jambo la kwanza, awe na hiyo wara, kizuizi au tuseme uchamungu. Wa hilmun yamliku bihi ghadaba, na awe na huruma, yani tuseme upole, upole ambao unamsaidia kumiliki hasira zake. Mtu anapokuja kumtukana, sio kukasirika na kujibu na mambo kama haya, au kitu kimetokea mara moja anakimbilia kufanya nini? Kutekeleza nini? Kuonyesha hasira yake. La, awe na upole. Upole, mtu kuwa mpole ni kwamba ni katika wale kama Qur'ani inasema idha khatabahumul jahiluna qalu salama, yani wanapozungumzia na watu wajinga, kuwatukana, kuwafanyia mambo, wanasema salama, amani, sisi hatuna ubaya, sisi tunataka amani, sio kukimbizana, kujibizana. Huo ndio upole. Upole ni kitu muhimu sana, kiongozi anahitaji. Alafu wa husnul wilaya, na uongozi mzuri, utawala mzuri. Ala man yali, yani juu kwa utawala mzuri kwa wale ambao anawatawala. Kwa njia gani? Hatta yakuna lahum kalwalidi rahim, yani awe katika hali hii mpaka awe anafikia kiwango cha nini? Mfano wa nini? Alwalidi rahim. Na katika nyingine inasema kalabir rahim, yani kama mzazi au kama baba mwenye huruma. Baba mwenye huruma, utakuta mtoto wake labda anakosea, yeye anamvumilia, yani mwenye huruma kwake. Mtoto kwa mfano, yeye ameshindwa kufanya kitu, anakuja anamsaidia. Mtoto anaumia, anakuja anasaidia. Kuna kisa mfano mmoja ambacho tuliona wakati mwingine, kuna kijana alikuwa akikimbia mbio, mashindano ya mbio ya mita hizi fupi fupi, alikuja mguu wake ukateguka, akawa anashindwa kukimbia, yani akawa anakimbia huku akilia, mguu wake unamuumiza, na huku akisikitika ya kwamba sasa amepoteza nafasi ya kushinda. Ye baba yake ambaye pia alikuwa ni mkimbiaji zamani, alikuja mara moja kutoka sehemu ambazo washabiki walikuwa, akaja mara moja na akamshika mtoto wake kwa mkono kumwekea kwenye bega, yani akawa anambeba kwenye bega lake na akawa anakimbia na yeye polepole akimsaidia. Yani huruma ya baba. Hii ulikuwa ni mfano mzuri wa kuonyesha baba mwenye huruma vile alivyo kwa mtoto wake, anampa moyo na kumsaidia mahali alipokwama. Sasa hivyo ndivyo kiongozi wa jamii anatakikana kuwa, anawaangalia, anawahurumia na anakuwa ni mwenye kuwapenda, anajinyima kwa ajili yao, yani anajinyima raha kama ni starehe na mazuri, anawatanguliza watu raia, na ni mwenye kuonyesha huruma yake kwao. Sasa hii ni mojawapo ya mambo ambayo yanahitajika kwa kiongozi. Kwa hivyo sifa ya kwanza au jambo la tano ambalo tumepata ni kwamba katika mambo ambayo amri ambazo imam amempatia ni mambo matano. Jambo la tano ambalo tumelizungumzia ni mambo hayo matatu ambayo yanahusiana na moyo na roho na nafsi ya mtu kiongozi. Sasa pia Jambo jingine sasa ni jambo la sita. Hapa inaelezea ya kwamba mtu, hii inarudi pia katika nafsi, yani kama vile tumezungumzia nafsi amara, hii inakuwa ni kama kutilia mkazo yale ambayo tulizungumzia kuhusu nafsi ambayo ni yenye kuamrisha mabaya. Hapa inakataza, anaambiwa, anasema maneno haya kwa kusema ya kwamba wala takunanna alaihim sab'an dhariyan taghtanimu aklahum fa innahum sinfani imma akhun laka fi ddin wa imma nadhirun laka fil khalq. Anasema ya kwamba na wala kamwe kamwe, hii inatilia mkazo la takunanna, yani kwa kutilia mkazo ya kwamba alaihim sab'an dhariyan, usije ukawa kwa watu raia wako, watu wako, usije ukawa nini, ni mnyama mkali, mnyama muindaji, kwa sababu wanyama waindaji huwa hawana huruma. Wao hutafuta, kama ni simba anapomuona swala kwa mfano, au anamuona sungura, anakaa akinyemelea wakati gani ataweza kumrukia na kumrarua na kumla. Sasa usiwe hivyo wewe kama kiongozi, usikae kuangalia watu raia, yani kuangalia vipi nitaweza kuwawahi na kuwa nini, kuwala. Kuna viongozi ambao utakuta hukaa wakifikiria vipi watafaidika na watu. Kwa mfano utakuta katika siku hizi anatafuta njia za kuweka, njia za kuweza kuwala wananchi, njia za kuweza kutengeza, kuweka ushuru. Leo wanaongeza hiki ndio ushuru iongezeke, waweze kuingiza pesa na aweze kutumia pesa vile atakavyo. Hatekelezi pia majukumu yake. Kwa njia kama hiyo anaweka mambo ambayo yatakuwa ni ya kuwabana wananchi, kuwaumiza katika matumizi yao na katika mapato yao na katika uhuru wao wa kisiasa na katika uhuru wao wa kijamii na uhuru wao wa kidini. Anawawekea vikwazo na kuwaumiza. Yeye anatafuta fursa tu, nikipata basi nitawawekea kitu fulani. Yani yeye ni mnyama, anawaangalia kama maadui wake wananchi wake, yani au ni kama nini mawindo kwake, wakati wowote anaweza kuwavamia na kuwararua rarua kwa njia hiyo. La, hausiwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawa ikiwa utakuwa unawafanyia kuwabagua kwa misingi ya kikabila kwa mfano, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya uchumi au kwa misingi yoyote ile, hapo utakuwa unafanya makosa. Wao haifai. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wako, raia wako ni nani? Ni aina mbili. Ima ikiwa ni mtu katika dini yako, au imma akhun laka fi din, ima huyu ni ndugu yako katika dini, wa imma nadhirun laka fil khalq, ima atakuwa ni ndugu yako katika dini, na kama si ndugu yako katika dini, ni mfano wako katika maumbile, ni ndugu wako katika maumbile. Huyu ni sawa na wewe, nyote mmetokana na Adam na Hawa, na wote Adam na Hawa wametokana na udongo. Hakuna yule ambaye ni bora kuliko mwingine. Nyote mmetokana na udongo, hakuna yule ameumbwa kutokana na kitu kingine ambacho si udongo. Adam ametokana na udongo, sote tumetoka na udongo. Ndio labda rangi zinatofautiana, hizo rangi ni kama vile udongo huo wa maeneo fulani ni mwekundu, udongo huo wa upande huu mwingine ni mweupe, udongo huo wa sehemu nyingine ni mweusi, lakini yote ni nini? Udongo. Vyote sehemu hizi zinakuwa zote zina sifa ya udongo. Sasa sisi tumetokana na baba na mama mmoja, kwa hivyo tumeumbwa maumbile sawa. Haifai kufanya kubaguana na kuwadhulumu na kuwafanya kuna watu ambao ni watabaka ya chini katika jamii wakawa sasa hawa hawafai katika nini, katika kutekelezewa. Hii kauli ambayo Imam Ali inaelezea ni kanuni moja muhimu sana ya kuhusiana na haki za kibinadamu. Na tunarudi kwenye Umamil Muttahida, United Nations, Umoja wa Mataifa, tunapata ya kwamba neno hii Imewekwa katika kuta za nini? Za Umoja wa Mataifa. Kauli hii ya Imam Ali ya kwamba watu ni aina mbili, imma ndugu yako katika dini au nini ni mfano wako katika maumbile, imewekwa ili kuweka watu kuonyesha ya kwamba hii ni katika kauli ambazo ni muhimu sana, ni msingi na chimbuko ya sheria zinazohusiana na haki za binadamu. Tunakuta hii pia katika vikao vya miaka ya nyuma, tunapata ya kwamba vikao vya Umoja wa Mataifa tunakuta pia wanazungumzia jambo hili ambalo tumelisema na ambalo tutakuja kuzielezea kwa undani, ya kwamba katika mwaka wa 1997, katika mwaka wa 1997, mwaka wa 1997 mwezi wa 9 Disemba, ukiingia kwenye site ya nini ya Umoja wa Mataifa inaelezea mambo haya, ile tuseme tunaita press release ya UN press release katika mwaka huo inaelezea kuhusiana na jambo hili, na kabla ya kuelezea inasema hivi, kabla ya kutoa hii nini, ilinukuu maneno haya Imam Ali na ikawa inasema mwanzo kabisa, inasema katika unwani ya juu inasema Imam Ali the fourth Khalifa after Prophet Muhammad instructed the governor of Egypt to rule with mercy and tolerance towards all his subjects. Hii ndio inaelezea, yani kwamba kwa Kiswahili inasema ya kwamba Imam Ali alayhi salam, khalifa wa nne baada ya Mtume Muhammad, instructed the governor of Egypt, yani alimuelekeza na kumwamrisha huyu gavana ambaye aliyemtuma huko Misri, to rule them with mercy and to tolerance, yani kwa atawale watu kwa nini? Kwa huruma na nini, kwa kuvumiliana, kustahamiliana, towards all his subjects, yani kwa ajili ya watu wake ambaye raia. Alafu inakuja baada ya hapo katika hii press release inaelezea, inatoa kauli hii ya Imam Ali ambayo tumesema, yani kwamba binadamu ima ni ndugu yako katika dini au mfano wako katika maumbile. Hii wameiweka kwenye press list yao na wakawa wanaielezea kuhusiana na jambo hilo. Ni kitu ambacho ni muhimu, na hii kanuni ni kanuni ni muhimu sana ambayo inahitaji kufuatwa na kutekelezwa. Tunafikia sehemu hii, inshallah tutakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na jambo hili ambalo tumelitaja. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.